Ya nadharia.
Yaani tukisema kwa hii daa yetu,
Yes.
Shilole, kuna mdada mmoja alikusifu sana, lakini pia amekushukuru sana kwa kuweza kumsaidia kimawazo
asilimia nyingi ya biashara mnakuja kama vitafunio vya asubuhi, kinacholika sana ni miogo.
Yeah.
na mpaka leo yuko hapa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwa biashara yangu ya miogo, kwa sababu maeneo naokaa mimi, yaani watu wako wengi, ila kwa sababu vitendea kazi vyangu ni vidogo, kwa mfano
Ulizungumza mbele ya watu wamekusikia, nataka uzungumze kwa watu ambao pengine hawakusikia wakiwa hapa. Dada yule amekupa somo gani na ni kitu gani ambacho umejisikia kama mtu ambaye ulimsaidia?
Kiukweli mimi mwenyewe nimekutana naye juzi wakati tumekuja kwa ofisi ya mkuu wa wilaya.
karai na sehemu ya kukaa kidogo, kwa hiyo wateja watakuwa wanapata shida.
Yaani nimejifunza kwamba siku zote mtu anapokuja msikilize na umtie moyo.
Naomba nipewe mtaji na sehemu ya kufanyia biashara, kwa sababu ni vitafunio vinachopendwa na watu wengi kwa daa hii.
Sio lazima umpe mtu pesa, mpe moyo, mpe mbinu za kufanya
Vipi hapo? Aha.
Kimya.
kazi. Tunasema mpe ndoano mtu akavue.
Ehe.
Kwa hiyo dada ananishukuru kwa sababu mimi niliweza kumpa mawazo, nikampa idea ya kufanya pale alipo.
Ehe. Kwa majina naitwa Dora Samuel, natoka kata ya Mkunazira, Mbutu Mkwajuni. Mimi biashara yangu ni supu na chapati na nyama choma.
Akaniambia, sasa dada, nitawezaje kuanza kufanya biashara ya chakula na sina vyombo? Nikamwambia, nyumbani kwako unapikia nini?
Pale mahali mnapopikia au mnapochomea nyama sio mahali rafiki, hususan wakati wa mvua.
Akaniambia na masufuria. Nikamwambia, chukua hayo masufuria yako yageuze kuwa mapishi.
Sasa nilikuwa na ombi langu hivi vipata msinge hivi vipate tukaboresha, wateja kule wanakaa wapate kupigaji ambao vinaridhisha, hata kama baadhi vitu vyakula kwenye sahani kivuliwa na yale matope yanatoka.
Ukimaliza kupikia yale masufuria, so utakula chakula naye kikibaki. Akasema ndio. Leo hii huyo hapo mnamuona, na huyo anajua yeye ndo alinitafuta mimi, kwa hata nishamsahau. Kumbe ni zao ambayo nilitengeneza mimi, alipata elimu yangu, ilimtia moyo, na sasa hivi ana biashara
Hapo vipi?
Kimya, twende.
yake kubwa, nadhani mmemuona hapo.
Kwa jina naitwa Martha Shayo, biashara natoka Mbutu Mkwajuni.
Anasema anatamani kuwa juu zaidi hata yangu. Kwa ni vizuri na ninafurahia kuona kwamba kumbe maneno
Inabidi mtu aongee kwa nguvu kwa watu wamsikie, au sio?
Kwa jina naitwa
Eh.
ninayoyazungumza watu wanayachukua na kuyafanyia kazi.
Martha Shayo, natoka Mbutu Mkwajuni.
Yes.
Biashara yangu ni chapati na sambusa.
Mimi nikupongeze, lakini pia kwa nini imekuwa umeanzia wilaya ya Kigamboni na kwa Dar es Salaam zitafanyika wilaya zingine zilizobaki, ama ni hapa ndo tunawakilisha Dar es Salaam alafu tunaondoka?
Mimi naomba msaada kunitengenezea banda, kwa sababu wakati wa mvua ndivyo tunapata shida ya kufanya biashara. Pia ni changamoto kwa wale walaji wanakaa sehemu ambayo mvua ikinyesha inakuwa tupati biashara vizuri.
Hapana, tunaanzia Kigamboni sio kwa sababu, ila tumeanzia kwa sababu maoni yalikuwa huku ni mengi kwamba tuanzie Kigamboni, tuanzie Kigamboni.
Hapo vipi?
Kwa hiyo tumeanzia Kigamboni kwa sababu ni wilaya pekee.
Hamna kitu.
Baada ya hapo tunaanza kwenda
Asante.
Uongee kwa nguvu watu wakusikie.
sasa wilaya zingine. Kwa kila wilaya zitanufaika na mpango huu wa Mheshimiwa Rais kwa kutumia nishati safi.
Kwa majina naitwa Jenice Gasige Mwanjala. Mimi ni mama lishe, napika chakula tipa.
Lengo ni kutunza mazingira na kila mama lishe baba lishe atumie nishati safi, hata anapopikia pale pawe pasafi, kwa sababu akitumia nishati ni tofauti na kuni na mkaa, kwa sababu kutakuwa kuna uchafu pale, lakini akitumia gesi anabaki mazingira yake ni masafi na yeye mwenyewe pia anatunza afya yake.
Wazo langu ni kwamba biashara ninayoifanya mpaka nipike chakula nyumbani, nichukue hicho chakula nikipeleke kule kunakotakiwa kwenda kulisha. Wazo langu ni kwamba nikae niongezee, yani nipatiwe, yani nipigwe push, angalau niwe na usafirishwaji wa kuweza kufika mahala husika.
Yes.
Wazo langu lingine vile vile, kwa sababu nina mabinti
Na leo gesi ngapi kwa ujumla zitagaiwa hapa, lakini na ndoo?
Gesi hapa zitatoka 100 kwa wilaya hii, na vile vile zitatoka ndoo 1500 za kunawia, na vile vile tunatoa apron kama nilizovaa na kofia 1500.
ambao nimewapa ajira, ninao wawili, nataka niongeze wengine hata watatu waweze kupata ajira kupitia kazi yangu. Jambo lingine la tatu ni kwamba nataka vyombo vya kisasa ambavyo vinaonekana.
Kwa hiyo tunataka kufanya hii nchi nzima, na vile vile tunatoa mitaji kwa watu wenye wazo zuri la biashara.
Container si rafiki kulishia watu chakula. Nataka vyombo vya kisasa ambavyo vinaweza kuhifadhi chakula.
Yaani kwa sababu gani nije tu kuja kukupa?
Mtu anakula chakula ambacho ni cha moto, na hata akitazama kwenye sahani chakula kina kizuri na
Hapana, tukuinue pia wewe mwenyewe mama lishe kwamba una wazo lako la biashara
Sekunde zimeisha.
kinavutia.
liende beyond. Tunafanyaje? Tupe idea yako, tunaona ni nzuri, tuna sababu ya kukusababisha wewe ukawa mama lishe mwenye kiwango na
Na shilingi 100. Twende.
Kwa majina naitwa Happiness, natokea Kigamboni.
ukaweza kuwalisha watu wengi, kwa sababu tumekupa mtaji. Mtu wa kwanza anapata milioni 2.
Mimi nafanya biashara ya miguu ya kuku, ndizi pamoja na viazi.
Milioni 2 ni hela nyingi sana kwa mama lishe ambaye anajikwamua na anaweza kufika zaidi na kaajili wengine, tukapunguza mzigo kwa rais wetu kusema jamani ajira hakuna.
Changamoto yangu kwanza napikia kuni. Changamoto yangu ya pili, mtaji wangu ni mdogo.
Ajira zinaongeza kwa sisi wenyewe. Yes.
Hayo tu.
Shukrani sana. Shukrani sana. Shukrani sana Shishi.
Hapo vipi?
Asanteni, karibuni sana. Tunaendelea bado, burudani zipo na vile vile hapa watu watakula na msisahau kula,
Kimya. Naweza kusimama hapa. Ehe.
Kwa majina naitwa Wahda Rashid,
masemelishe yamejaa kule kila kona. Watu watakula pia.
Rudi au?
Yes.
natokea.